Sasa hii ibada inahitaji maandalizi kama ibada zingine. Wakati tunakuja hapa, pastor wakati ananipokea, niliona maandalizi hapa, vijana wanapilika pilika kukunja mahema, nini, vyombo inasetiwa, ibada inaandaliwa. Hata hii nayo ina maandalizi. Yanaweza kuanzia mchana, unamtext mwenzako, unaendeleaje? Hey, huko hapo ndio narudi na fimbo, uchapwe usiku. Naye anasema naisubiri hiyo fimbo yangu, sina nini. Mnapeana nani kabisa, hata ukiendesha gari na fimbo inataka kuchapa mtu, lakini maandalizi ya kisaikolojia. Hii ibada haihitaji ibada ya kamata mwizi man, yaani kwamba una haraka haraka, hapana. Ni ibada inahitaji maandalizi. Nasema uongo apostle? Ndio maandalizi, tu message, tu text, siku hizi wametusaidia na tu emoji. Nakatumia kanani kabisa ka emoji na nini. Hey, unafika hapo unakuta mama na yeye amekuandaa kisaikolojia, ametandika kitanda, kaweka kashuka, kanasema I love you. Kaweka kashuka, kanasema I'm waiting for you. Yaani kashuka kwa pale kako vizuri, unajua tu leo Kasarani kuna mambo. Amen. Kwa mbali na maandalizi ya mchana, lakini wakati huo huo pia kabla ya kwenda kulala hakuna kitu muhimu kama usafi wa mama. Ngoja niwaambie ujinga wa mwanaume. Ujinga wa mwanaume akishakula amefanya nini? Alafu anakuaga. Yaani unapomwaga mume wako kwamba nataka nikaoge, sisi akili yetu inakimbilia sehemu moja tu, kwamba anaenda kunioshea plate yangu. Yaani ukisha sema tunaenda kuoga, ujinga unakuja mara moja, anaenda kuosha Kajiado. Ndio sasa kuna wamama ni wavivu, unasema sasa hivi baridi si nini, nilioga mchana. No, mwanaume kisaikolojia nguvu yake kubwa iko kwenye pua. Mwanaume nguvu yake iko kwenye pua. Yaani haraka sana. Ukisema tu mguu upande, akakutana na perfume haiko sawa, kisaikolojia anaathirika hapo hapo. Hata ile kidumu chama, hata ilazimisha, lakini hawezi kunani vizuri.